Ukristo ni nini? Nimesema sina shida na nani?
Na Wakristo.
Wakristo. Wakristo ni watu, ili hao watu wao wa kweli na sio magendo. Wapi kuna dini inaitwa Ukristo? Ndio nikatoa mfano, wewe uwe na ID ya Kenya na hakuna nchi inaitwa Kenya, watu watakuchukuliaje? Shona eh? Sasa anakuja oh, Ukristo ilikuwa miaka 600 hajakuja Muhammad, wewe kichwa chako kizuri. Kwani kabla hiyo miaka 600 wale wengine walikuwa wana dini? Hiyo miaka 600 ilikuwa dini ya magendo. 5:14 Qurani. Hiyo dini ya magendo natuletea 5:14 Qurani.
Inasema baada audhu billahi, mwalimu amezamisha jahazi watu
Huyu hana lolote ati kama we ni Mkristo, Mkristo mtu wapi dini inaitwa Ukristo? That was my point. Wewe unaenda kutusomea 5:5 Qurani. Kama una njaa sema Waislamu wana pesa kibao, watakuingiza hapa kulia chakula. Tunakuuliza dini, unatusomea aya ya chakula. Kwani una ubao useme? Ama kufanya hivyo Waislamu? Si tumeuliza wapi Ukristo dini? Yeye anaenda kusomea 5:5 ati kwamba chakula cha Wakristo ni halali kwetu. Kama una njaa nenda pale utakulia chakula, ama sivyo waache kuaibisha Wakristo.
Takbir! Takbir!
Mwalimu, unajua mtoto akienda kudungwa sindano kwa daktari huwa analia kama Yusufu anavyolia hapa. Wakati dawa inaingia.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Inasema
Ah, Daudi.
inasema
Ah, achana naye, itasema tu. Alafu
hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
ngoja, imetosha, imetosha, imetosha.
Naam.
Mtu akizungumza anasimamia hapa. Sasa pale unaenda kutafuta nini hapo karibu na msomaji? Hapa sio huko. Hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baad. Kidogo nilikuwa nimechomoka, alafu nikachomoka. Kuna miito haraka haraka hapa BBS. Kuna vijana wawili walikuwa wanataka kusilimu. Sasa nikasema nikawasilimisha haraka haraka tu, sije tena tunazubazubaa tena, kumbe Israeli anataka kuja kutembea. Kwa hiyo nikaharakisha kidogo ndio narudi, na ndio napata kidogo mada inaendelea hapa. Mada ilikuwa ni ya dini, wala hatuna shida na mambo ya dini. Na tukisema Ukristo si dini, tunasema sio dini ya Mungu, maana hata ukafiri wenyewe ni dini. Unaona eh? Kwa hiyo tukisema sio dini, si tu dini, si dini ya Mungu, na wala Biblia haijataja, hata Qurani yenyewe haijasema Ukristo. Unaona? Sasa ndio unajua unajifundisha fundisha hivyo polepole, tunakuangalia tu. Na nyinyi Waislamu ambao mko hapa, mmake huyu kijana vizuri, mshamuona eh? Leo tarehe ngapi? Ha? 26 eh? Mwezi wa 11. Mimi nawapea miezi 5 6 aje hapa, utaona ati anajua kuliko kila mtu, amesoma hata kuliko mashehe kutoka Maka na Madina. Ndio kawaida zao. Tanza hapa hivi kidogo kidogo, kesho unakuja kuona ati msomi hakuna mtu anamshinda. Kwa hiyo umaka uelewe hivi, kitu inaitwa Ukristo katika Biblia hakuna na katika Qur'ani hakuna Ukristo. Wakristo watu wako, lakini lazima waseme dini yao. Maanake huwezi kusema kwamba mimi ni mfuasi wa nini wa ODM mfano, hebu leta beti, alafu chama yenyewe hakuna, inawezekana? Sasa Ukristo kama dini iko wapi? Ndio tuone hao Wakristo. Sijui kama mnanielewa. Kuna watu wanaitwa nani? Wakristo. Not God's religion.
Na haiko kwenye Biblia.
Haya, kama ni ya Mungu, Biblia iko pale, Qurani iko pale. Patia kwanza nani? Haya, habari gani?
Mzuri.
Jina lako?
Mimi Kariuki.
Dini yako?
Mimi Mkristo.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Naam.
Wapi Ukristo ni dini?
Naomba nipatie dakika 2 nikusomee kitabu, jibu lipatikane hapo.
Haya, ndio hiyo dakika yako mbili.
Asante. Asante sana mwalimu kwa kunipatia huu muda. Nisimame hapo kwa heshima. Ni swali nauliza. Naweza simama mwalimu dakika moja hiyo mbili?
Ha?
Naweza simama hapo niulize swali kwa dakika mbili?
Wakati hapo. Kwani ukisimama ndio watu watasikia, ukiketi hawasikii. Wewe si uko na kipaza, subiri kidogo.
Sawa basi. 3.
Hata ukiingia kwa hii basi ujifungie na uko na kipaza sauti, si watu watakusikia. Huyu namna gani?
Sawa mwalimu.
Ama tu anataka aonekane akichukuliwa kamera.
Ni sawa basi. Nasomea 3.
Ah, zungumza.
Utasoma 3:96 Korani, Yohana 14:6. Na
Nataka mwalimu wangu wa Kiislamu ama nataka kuchukua makufari?
Inasema 3:96 Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu sio hiyo 99 99. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu? Wale walioamini mkaitafutia kosa na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu msiokuwa na kosa, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayoyatenda. Anasema Yohana 14:6 baada ya 3:99 Qur'ani, anajenga hoja. 14:6 inasema hivi:
Na ujue mimi nahesabu dakika 1 na sekunde 17 imepita.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo mwalimu, maana ya dini ni njia ya kufikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Nasi Wakristo tunamfuata Yesu kwa sababu amesema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Nimesikia mnasema sijui Ukristo sio dini nini nini ya Mwenyezi Mungu. Swali kwako mwalimu, Uislamu wapi Mwenyezi Mungu amesema Uislamu dini yake?
Kwanza jibu swali langu, sijifanye mjanja. Jameni, nimesema mara tatu, Kristo sio nini? Si dini ya Mungu. Jameni, nimesema sikusema? Na nikarudia na nikasema ambaye yuko na swali afanye nini? Amechukua mic akasema nimpe dakika 2 asome maandiko ya kutuonyesha Ukristo ni nini, dini ya Mungu. Nani amesikia pahali imetajwa Ukristo dini ya Mungu? Jameni, kuna mtu amesikia? Mimi nimesikia andiko ya kwanza, Mungu anauliza enyi mliopewa kitabu, yani Wakristo, kwa nini mnazulia watu na dini ya Mungu? Maana kumbe Wakristo wana tabia kuzuilia watu na dini ya nani? Sasa hiyo andiko inamsaidia, inamkanyaga. Sikia watu wako wapi? Akatoa andiko la pili, Yesu anasema mimi ndimi nini? Mimi ndimi nini? Na nini? Na nini? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bi maana huyo ni nani? Yesu ni nini? Njia. Tuko pamoja? Kwa hiyo inamaanisha yeye anataka kusema Yesu ni nani? Si ndio anamaanisha? Bi maana Yesu si mtu mpya huyo. Ngoja. 2:13, acha nikupeleke shule. Tito, unisaidie hapo. Wewe unatufundisha Yesu ni dini. Haya, tuambie hapo, naye Mungu wako nani? Sio?
Mungu
Kama Yesu dini, Mungu wake nani?
tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na nini? Nani? Mpe huyo. Mpe. Yeye anatufundisha Yesu ni nani?
Hiyo aya imetoa mwalimu, imesema Yesu ni Mungu.
Na pale nasema ni nani?
Hiyo ingine ilikuwa imesema ile ilikuwa ya njia hiyo Mungu.
Na njia ni nini?
Njia kwa Qur'ani inasema ni njia kufikisha mtu kwa ni dini.
Ambaye ni dini. Kwa hiyo Yesu ni dini.
Sisi Wakristo mfuata Kristo.
Ngoja. Yesu ni dini ndiyo la?
Kulingana pia muuliza swali ni hiyo, ndio.
Kwa hiyo Yesu ni dini, na pale nasema Yesu ni nani?
Ndio, kulingana pia unauliza swali. Mungu mkuu.
Kwa hiyo Mungu wako ndio dini yako.
Sawa, kulingana na wengine. Tumalize haraka.
Hawa wanaitwa nini? Confused society, watu ambao wako nini? Sasa kama Yesu ndiyo dini na yeye ndiyo Mungu, haya Mungu wako ni nani basi?
Kabla ngoja kidogo mwalimu, nimekujibu.
Kama Yesu ndiyo dini, subiri, ngoja nikuulize. Yesu ndiyo dini na ndiyo Mungu wako. Haya, wewe unaabudu nani?
Naabudu Yesu.
Unamwabudu nani?
Sema hapo ndiye Mungu mkuu. Ndio haya.
Kwa hiyo Yesu ni ngoja ngoja, hapo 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 hapo.
Ngoja mwalimu, ngoja nikujibu vile nataka Okay.
Kwa hiyo wewe unamwabudu Yesu,
Mwalimu, hiyo haya mathayo imesema aje? 2:13.
inasema Yesu ndiyo Mungu.
Na Mungu ndiye anafanya nini?
Ngoja, sio asante.
Sio hivyo, tunaizana hivyo hivyo twende.
Inasema Yesu ndiyo nani?
Mungu mkuu.
Asante. Na huyo ndio dini ya nani?
Njia
Ah, ndiyo dini ya nani?
yangu.
Kwa hiyo Mungu wako ndiyo nini yako?
Ndiyo hiyo Mungu mkuu.
Patie huyo. Nani ashasikia Mungu anakuwa dini? Iko jameni, iko. Yaani mimi naenda na fikira yako na nini na ujinga wako na akili yako. Wewe ukija hapo utangazia Yesu Mungu, kia kesho unatuambia Yesu dini. Kwani nyinyi watu hamnanga msimamo? Ishakufa
Inna lillahi.
huyu, ashaisha knockout TKO. Pea wa pili, nani atatetea? Ukristo si dini ya Mungu.
Yusufu anang'ang'ania
Yusufu mpe, mpe Yusufu.
kuonyesha dini ya Mungu ni ipi.
Yusufu nzuri, jina yako,
Habari yako? Naam. Ndio umesema Yusufu.
dini yako,
Dini yangu mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
dini yako.
Namfuata Kristo.
Huyo mtu anayemfuata Kristo dini yake gani?
Mtu anayefuata Kristo, mtu anayefuata Kristo anakuwa wa njia hii ambayo inaitwa Wakristo.
Dini yake gani?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Naam.
Wapi Ukristo dini? Ndio tujue kama Mkristo ana dini.
Ngoja tuanze katika Marko 9:41.
Nenda kule.
Ukristo sio Wakristo.
Leo tutatoa aya zitaisha, tutamaliza hiyo Biblia na tena tulete ingine ya pili ile iko huko Vatican. Unaona ile ya Vatican? Leo tutaleta mpaka mtoe andiko Kristo dini ya Mungu.
Mwalimu
Naam.
Yusufu anauliza
Wacha some aya yangu. Mimi siulizi maswali sikia kwa you are not my advocate, my friend.
Aya, mwalimu msome. Msome.
You are not my lawyer.
Msome.
aya. Mwalimu, tumeuliza Ukristo sio Ukristo, aelewe.
Wewe usiwe na wasiwasi, wewe nenda tu.
9:41 anasema Marko, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Ndio anajinyonga hivyo.
Amin.
Mpe. Yesu anasema atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa nyinyi ni
Watu wa Kristo.
watu wa Kristo.
Watu wa, iko maneno matatu.
Naam.
Kuna watu, kuna neno la pili wa, kuna neno la tatu Kristo, ambaye Kristo ni Yesu.
Aha. Sasa
Subiri ngoja. Yaani kwa ufupi hivi, watu wa Masihi, ama ukipenda watu wa Yesu. Sikuuliza kama watu wa Yesu wana kiu, maanake andiko hilo linanifundisha mimi jambo moja, kwamba kumbe Wakristo ni watu wa kiu. Yaani ukimwona Mkristo mpatie maji asije akafa haraka haraka mbele yako, kwa sababu andiko inasema ukimnywesha mmoja kwa sababu yeye ni mtu wa Kristo, bi maana kwamba watu wa kiu. Sina haja na watu ambao wana kiu. Unaona eh? Mimi swali yangu ni hili, wapi Ukristo? Ukristo dini ya Mungu,
basi tulia, tulia, usiwe mtu wa kuongea sana sana haraka haraka. Hii ni neno Yesu ndiye anasema, mtu yote akimnywesha nyinyi wafuasi wangu kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani?
watu wa Kristo.
Sasa hawa watu wa Kristo, sijui hata mimi niongee, hawa watu wa Kristo, ngoja, hawa watu wa, hata ndio nauliza wewe, hawa watu wa Kristo, hawa watu ambao wananyweshwa maji, watu wa Kristo ni Waislamu, sio ndio wanafunzi wa Yesu?
Ngoja, una dini yao gani? Dini yao, dini yao, dini yao gani?
Na kumbe hawa watu wa Kristo
Ndiyo dini yao gani?
Ni Waislamu.
Ni wanafunzi wa Yesu. Dini yao gani?
Sasa anazungumzia wanafunzi wake.
Dini yao gani?
Anasema ni watu wa Kristo. Watu wa Kristo ni wa Kristo.
Dini yao ndio Wakristo.
Watu wa Kristo ni wa Kristo.
Asante kwa maneno yako ya kichwa, mpe huyo mwalimu. 3:52 Qur'ani. Hawa ndio wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Acha nikuonyeshe.
Sijui tuko pamoja Waislamu. Ndio wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio hii dini yao. Hatutaki kichwa ati watu wa Kristo wa Kristo. Na alikupatia hiyo nini?
Ah, leo Yusufu anasilimu leo.
Permission ya kuwaita kupatiwa watu dini ambayo si yao.
Yusufu anasilimu leo.
Hii Ukristo ni dini imekuja miaka 14 Yesu ashapaa. Ameenda. Hata na habari kuna dini kama hiyo. Dini ambayo imekaa chini ikapangwa chini kama chesi. Ndio unakuja kutuletea hapa dini ya Mungu. Nimesema Ukristo. Mwalimu, nisomee 3:52 alafu nimuoneshe nini mimi nauliza. Jameni, wapi hapa Waislamu? Hebu Waislamu mkono juu. Masha Allah, barakallahu fikum. Hawa ni Waislamu watu. Dini yao ni nini? Dini yao ni nini?
Uislamu, Uislamu
Kabla hiyo weka kwanza pendi. Weka pendi usiifunge, unarudi hapo. 5:3 Qur'ani. Nimekupendeleeni nini? Mungu anasema. Kwa hiyo Uislamu dini. Sasa wewe ni Mkristo, sawa, very good. You are a Christian. Wapi Ukristo dini? Wewe unakuwa Mkristo na hakuna Ukristo. Jamani, wewe unaweza kuwa na ID ya Kenya na hakuna nchi inaitwa Kenya. Inawezekana? Sasa hawa ni Wakristo na hakuna dini inaitwa Ukristo. Inawezekana? 5:3 Qurani.
inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Ndio leo nini? Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu. Twende.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu anasema nimekutimizieni neema yangu. Twende.
na nimekupendeleeni
Mungu anasema na nimekupendeleeni, na nimekupendeleeni.
na nimekupendeleeni Uislamu, Uislamu.
Hebu rudia, rudia.
Hata anaangalia Uislamu uwe dini yenu.
Uwe nini? Mungu anasema Uislamu ni nini? Uislamu ni nini? Uislamu ni nini?
Dini.
Takbir. Sasa nyinyi mnaojiita Wakristo, very good. Nyinyi Wakristo sawa. Je, kuna dini duniani inaitwa Ukristo? Ndio hapo swali. Yeye akaniambia ukipata mtu na kiu umpatie maji, kwa sababu yeye ni Mkristo, basi unapata thawabu. Very good. Wapi Ukristo dini? Tukauliza hao wanaonyeshwa maji ni nani?
Mwalimu, mwalimu, dakika moja.
Wanafunzi. Mwalimu, ngoja kidogo.
Jamani, watu wa nyuma, jamani, jamani, watu wa nyuma, bosi, tafadhali, tafadhali, acha ni kelele hapa. Kama mnataka maiki njooni huko mbele mtapewa. Leteni viti hawa watu wakae huko.
Pelekeni kiti pale waketi. Sasa mwalimu
Mwalimu anaona Yusufu anazamisha jahazi, wanapiga kelele sana.
leo atachukua, nitakupatia we, ngoja.
Patie mic niongee na wewe. Sasa unaongea peke yako. Unazamisha jahazi wa. Sasa unaongea peke yako.
Wanafunzi wa Yesu dini gani? Mwalimu,
Sasa unaongea peke yako ndugu yangu.
mwalimu,
Niongee na wewe.
Jamani, nimetoa aya moja, Yusufu ametoa aya.
Mjadala watu wanaongea wawili, wewe unaongea peke yako. Alafu unasema si ungojee hata mimi niongee. Wewe unaogopa kuongea na mwingine.
Yusufu, siogopi wewe, si lolote, si chochote.
Basi leta mic, leta mic hata leta mic niongee.
Huna dini na kuogopea nini?
Unaongea peke yako, basi ongea.
Wewe si niogope mbuzi, nikuogope nimekosa kazi.
Ongea. Oh, ongea, ongea peke yako.
Angalia huyu.
Ongea peke yako.
Jamani, mimi afadhali niogope mbuzi, niogope Yusufu asilimu.
Sasa tunaweka
Sasa unaongea peke yako.
Dini hana, utamwogopea nini?
tunaweka peni 3:52.
Mwalimu hataki tusome wanafunzi wa Yesu
3:52.
Ulete mic.
Tatu.
3:52 Qur'ani, wanafunzi wa Yesu.
Inasema hivi,
Sasa unaongea na nani?
lakini
Wewe unataka kuzamisha hiyo? Hebu songeni pale.
Ongea ndugu yangu.
Hati unaniogopa.
Tupatie mic tuongee na wewe.
Ya Rabbi, sikupatii, sikupatii mpaka watu waelewe.
Tunajadili na wewe. Tunajadili na wewe.
Hatujakuja hapa kupigiana kelele.
We are discussing wewe na mimi.
Analalamika nini?
10 minutes peke yako.
3:52 dini ya wanafunzi wa Yesu, hataki usome. Twende.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Twende.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umestadi, akasema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Isa nini? Wa nini? Dini ya Mwenyezi Mungu. Yesu anauliza wanafunzi, twende.
Wanafunzi wake wakasema, Sisi wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ni nani? Twende.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
na ushuhudie kwamba tumejisalimisha,
sisi Waislamu, takbir!
yaani ni Waislamu.
Sisi ni Waislamu, wanafunzi wa Yesu. Mimi nishamaliza, mpe mic. Mpe mic. Yaani
Sasa wewe tulia pia. Tulia. Just keep silent. Nyamaza. Qur'ani, ukisoma Qur'ani hii umenisomea Qur'ani sura ya 5 aya ya 3. Wacha nisomee hiyo 5 aya ya 5. Inasema hivi. Ngoja sikiza. Wacha tunaanza, made lawful to you this day are all kinds of halal lawful foods which Allah has made lawful, meat slaughtered, eatable animals, milk products and vegetables and fruits. The food slaughtered and cattle of the people of the scripture. Vyakula ya watu wa kitabu ni halali kwako. People of the scripture are Jewish and Christians. The scriptures are Torah and Injili. Watu wa Injili na Taurati ni Wakristo na Wayahudi. Hiyo ya kwanza. Wacha nilete ya pili. Qur'ani. Qur'ani, alafu nisome ya tatu ya mwisho. Oh, people of the scripture, watu wa kitabu. Jewish and Christians. Watu wa scripture kwa Allah ni Wakristo na Wayahudi. Why do you dispute about Ibrahim? Why the Torah? The Torah and Injil were not revealed till after him. Allah anajua watu walio na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mtu aliye na kitabu kinaitwa Taurati, yani Musa. Mtu aliye na Injili, yani Yesu, au ni Wakristo na Wayahudi. Ya mwisho. Ngoja, ngoja, ngoja. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Isa kulingana na Qur'an tunaambiwa ni Waislamu. Hapa kuna mwanafunzi wa Yesu anaitwa Petro. Ataniambia mwanafunzi wa Isa anaitwa nani? Petro anasema hivi. Katika kitabu waraka wa Petro wa kwanza, Petro anasema hivi 4:16. Petro mwanafunzi wa Yesu. Wacha tuone Ukristo dini. Wewe tulia, tulia, tulia. Kwani watu wa Injili sio hawana dini? Ngoja, tulia, tulia. Lakini asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu anayeteswa kwa kuwa ni muuaji au mwizi au mhalifu au aina yoyote, na anayeshughulika na mambo ya watu wengine. Lakini kama ukiteseka kwa kuwa Mkristo, usihesabu jambo hilo kuwa ni aibu. Petro anatuambia unaweza teseka ukiwa Mkristo. Sasa ukisema Mkristo na Ukristo, Ukristo ni abstract. Ngoja. Mkristo ni abstract noun. That is called Christianity. A Christian ni proper noun. So kama hujui lugha, sijui hata tunaweza kusaidia namna gani. Ukisema kama man, man ni proper noun. Ukisema manhood ni abstract noun. So mtu akisema wewe nataka kuona wewe ukiwa manhood, na uambiwe ni man, unasema si man, anatakana kuwa manhood, utakuwa confused my brother. A Christian, Christianity imekuwa miaka 600 kabla Muhammad hajazaliwa, kabla neno Islam halijatajwa hapa duniani. Christianity imekuwa duniani, imekuwa Maka. Wakati Uislamu inaingia Maka for the first time, Ukristo ilikuwa. Mtu wa kwanza Syria anaitwa Abraha, ametajwa na ngoja, wacha nimaliza mambo yangu. Mtu wa kwanza Abraha ametajwa Syria na Muhammad alikuwa Mkristo. Waraka bin Naufal ndani ya Maka alikuwa Mkristo. Kama unaambia watu ukweli kwamba Uislamu ati ndio dini ya haki, ati Uislamu ilikuwa, niambie jambo moja tusaidie kuelewa. Ngoja, ngoja, wewe naongea na wewe. Nisaidie kuelewa. Neno Islamu ni Kiarabu. Musa anaongea Kiebrania, haongei Kiarabu. Musa atakuwaje Muibrania na dini yake inaitwa na jina la Kiarabu? Itakuwa vipi? Yesu anaongea Kiebrania, ati dini yake inaitwa na Kiarabu, itakuwa namna gani? Waraka bin Naufal ndani ya Arabia alikuwa Mkristo wakati wa Muhammad. Niambie Muislamu mmoja aliyekuwa Madina au Maka au Syria au Yerusalemu ambaye hakusilimishwa na Muhammad. Alikuwa anaitwa nani Muhammad alimuona?
Waislamu, inna lillahi inna lillahi. Wangapi wamemwelewa? Yaani unafikiri ukivaa macho yenu ndio unakuwa profesa? Jamani, unajua wakati mimi ninapokataa, unajua hawa watu wamefundishwa kitu kinaitwa nini? Psychology. Yusufu huwa simruhusu kusoma Qur'ani, sijui mshanielewa. Kwa hiyo alikuwa anaanza kutengeza mazingira ya nini? Ya ubishi. Unaona eh? Kwamba wewe umesoma nini? Jamani, mimi nilisoma aya moja, alipiga kelele ya kupiga. Amesoma maandiko mangapi? Baada ya maandiko hayo yote amejibu swali langu. Tuko pamoja? Amejibu. Nimeuliza wapi Ukristo ni nini?
Dini
Nimesema sina shida na nani?
na Wakristo
Wakristo. Wakristo ni watu, ili hao watu wao wa kweli na sio magendo. Wapi kuna dini inaitwa Ukristo? Ndio nikatoa mfano, wewe uwe na ID ya Kenya na hakuna nchi inaitwa Kenya, watu watakuchukuliaje? Ushaona eh? Sasa anakuja oh, Ukristo ilikuwa miaka 600 hajakuja Muhammad, wewe kichwa chako kizuri. Kwani kabla hiyo miaka 600 wale wengine walikuwa wana dini? Hiyo miaka 600 ilikuwa dini ya magendo. 5:14 Qurani. Hiyo dini ya magendo natuletea. 5:14 Qurani.
inasema baada audhu billahi, mwalimu amezamisha jahazi watu
Huyu hana lolote. Ati kama we ni Mkristo, Mkristo mtu wapi dini inaitwa Ukristo? That was my point. Wewe unaenda kutusomea 5:5 Qurani. Kama una njaa sema Waislamu wana pesa kibao, watakuingiza hapa kulia chakula. Tunakuuliza dini, unatusomea aya ya chakula. Kwani una ubao useme? Ama kufanya hivyo Waislamu? Si tumeuliza wapi Ukristo dini? Yeye anaenda kusomea 5:5 ati kwamba chakula cha Wakristo ni halali kwetu. Kama una njaa nenda pale utakulia chakula, ama sivyo? Kabisa. Waache kuaibisha Wakristo.
Mwalimu, unajua mtoto akienda kudungwa sindano kwa daktari huwa analia kama Yusufu anavyolia hapa, dawa inaingia.
Wakati kipindi mimi najaribu kufundisha watu, Yusufu anacheza tactics ya kutaka kuvuruga ili watu wasijue kama nini mimi nafundisha. Nasema hivi, Ukristo si dini ya Mungu, dini ya magendo. Jameni, kama mimi muongo unaleta challenge kwamba Ukristo dini ya Mungu si ya magendo, namna vile mimi nimetoa aya kwamba Uislamu ni nini, na wewe ulikuwa unatakana utoe hivyo, sio kulalamika na chakula.
dini ya Mwenyezi Mungu.
Wewe una njaa, mimi niambie hata nitakununulia chakula.
Mwalimu, kuna watu wawili hapa wamekasirika sana, Yusufu amezamisha jahazi.
Aya 5:14, hiyo ndio jibu yao yote, twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Alafu pe mtu mwingine ameshindwa kujibu, ameshindwa hajashindwa?
ameshindwa, ameshindwa.
Jamani, ameshindwa hajashindwa? Toa macho nne. Mtu unasoma mpaka macho inapotea na uelewi maandiko. 5:14 Qurani, twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kwa wale
Naam, twende. Kwa wale waliosema, jamani, wale waliosema ni mtu ni Mungu.
waliosema sisi
Subiri, waliosema ni watu, wamesema ni Mungu amesema.
watu
Watu, kwa wale watu waliosema sisi,
Wakristo, Wakristo
sisi ni, kumbe Ukristo ni dini ya kufanyaje? Watu wenyewe walisema. Waislamu takbir. Ukristo ni watu walisema sisi tutaitwa Wakristo. Ndiyo maana unaona maandiko yako mengi yanaitwa Wakristo ama Mkristo, kama ile picha aliyotoa 4:16 ni wenyewe walijiita, lakini hakuna sehemu Mungu ametoa ruhusa kwamba kuna dini yangu inaitwa Ukristo. Andiko kama hilo hakuna, wacha hakuna, halikukuwapo, halipo, na mpango wa kupatikana hakuna. Hata muandike mabibilia mpya hamtaweka hiyo, mtatoa wapi? Ama sivyo? Kwa hiyo huyo naye ni nini? Tunasema TKO, technical knockout. Haya, mgonjwa wa tatu, another patient with the same same disease. Uko wapi watatu wa kutetea?
huyu hapa.
Nipe mtu watatu pia ni mtibu.
Alafu kuna huyu, sijui huyu anasemaje huyu.
Na mjueni
Huyu pia mwalimu tujamuuliza kama Ukristo ni dini.
utamuuliza kweli.
Waislamu, hebu Waislamu walioko hapa, Masha Allah, barakallahu fikum. Hebu moja, mbili, tatu, Wakristo watatu tu, yaani hata wengine washahama hiyo dini. Subiri, na kama upo wewe sikiliza, jamani, hakuna dini inaitwa Ukristo. Kama wewe ni Mkristo, nakwambia for your information, there is no religion called Christianity. We hama na mapema. Uislamu mlango uko wazi, Uislamu raha, dini ya manabii, dini ambayo Mungu anatambua na inatokana na jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Ukristo jina ya mwanadamu Yesu, yetu inatokana na Allah Assalam. Uislamu takbir. Nani kidume? Patient with the same same disease. Kumtibu hapo hapo. Watatu ni wewe watatu, habari yako? Habari yako?
Hujambo?
Sijambo.
Mimi nimeingia kama mada inaendelea.
Jina lako?
Jina langu naitwa Ramogi.
Ramogi.
Ndio.
Asante sana.
Nimeingia hapa nimepata kama mada inaendelea.
Hapo taratibu tu. Dini yako?
Mimi niko hapa kuuliza swali.
Dini yako?
Mimi nataka nikuulize swali kwa mada.
Kabla ya kuuliza, leo tunataka kujua kama Ukristo ni dini ama si dini.
Umeniuliza swali sasa?
Ngoja, dini yako.
Umeniuliza swali.
Ngoja, dini yako.
14:6 Qur'ani.
Dini yako.
14:6.
Hiyo ndio dini yako.
14:6 Yohana. Si umeniuliza swali?
Haya.
Mimi siwezi jibu kwa mdomo, najibu na andiko.
Haya, 14.
Labda ukatae andiko, soma.
Hiyo ndio dini yake, twende.
Mimi ni taratibu tu, sina jazba.
Inasema
Yaani siku hizi wanaogopa kusema dini yao. 14:6 twende.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Mpe
Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli.
dini yako.
Dini kidogo Abbas.
Ngoja, kwa hiyo
Tumeniuliza swali. Dini ni lugha ya Kiarabu. Ukileta katika Kiswahili mantiki ni njia. Ukisema njia na mimi niseme dini, tumesema kitu kimoja. Yesu anasema yeye ndiyo njia, bi maana yeye ndiyo dini. Nimekujibu.
ampe huyo. Unaona huyu ugonjwa wake na ule wa kwanza ni nini? Si ni moja? Yaani ule alisema Yesu ndiyo dini na huyu amerudia Yesu ni nini?
Sijasema, tumesoma.
Si ndio hivyo? Sasa Yesu ndio kasema mimi ni njia.
Kuna tofauti ya kusema na kusoma.
Njia ni neno ambayo ina maana nini? Nyingi. Huyu naye anatuambia nini? Ati sasa hiyo ndio dini yake. Mwalimu, huyu naye wacha nimpiganishe kichwa na huyu, sio?
Ipo
8:40 Yohana.
inasema 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu mtu.
Nani? Nani? Hebu mpe huyo. Yesu ni nani?
Yesu ni mtu.
Na wewe unasema ndio nini?
Mimi sijasema, nimesoma ndio dini. Wewe unaniambia nimesema ama nimesoma? Kuna tofauti ya kusoma na kusema.
Waislamu takbiri.
Wewe unataka kuniambia nimesema ama nimesoma?
Mpe huyo, rudia. Wewe umesema kwamba Yesu ndiyo dini yako, na kumbe Yesu ni nani? Yesu ni nani? Sio dini. Yesu ni mtu, si dini. Kwa hiyo huyu hana dini. Mwalimu, 4:7 Timotheo wa kwanza, tusiende naye mbali. Huyu ana ugonjwa kama ule mwingine tu.
4:7
Ukiona mtu anakimbilia Yohana 14:6 mgonjwa. 4:7 ndiyo Timotheo wa kwanza.
inasema bali hadithi
Bali nenda 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 inasema hivi, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini
Timotheo wa kwanza ndiyo. Twende ya nini? Wewe andiko nasema kwamba tujiepushe na maneno ambayo si ya nini? Si ya dini. Huyu anasema dini yangu Yesu. Yesu ni mtu, si dini. Kwa hiyo inamaanisha huyu ana dini. Andiko nasema tujiepushe na yeye.
yasiyo na maana.
Kwa hiyo kaa kando. Pe mwingine, another patient.
Okay.
Haya, nani mwingine?
Naam, Mr. Abbas.
Daudi, habari yako?
Niko salama.
Dini yako?
Mimi ni Mmasihi.
Wewe ni Masihi.
Naam.
Wewe si Mkristo.
Naam.
Ukristo ni dini, sio dini.
Jua ni dini.
Unaona ni dini eh?
Kwa vile vitabu vinasema.
Haya, subiri kidogo.
Naam.
Na umasihi
Masihi pia tunaona ni dini.
ni dini eh?
Naam.
Tunarudi kwako kutibu. Tulie hivyo na mic. Ama si Waislamu. Si turudi tumtibu na yeye. Wale tushamalizana, watu wanne, wangapi? Moja, mbili, tatu, nne. TKO. Sasa huyu nimpige na mwingine, Wakristo wengine wamfikie wasilimu, ama sivyo?
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.